Ambazo shetani anaenda kupigana na amri za Mungu, lakini Mungu anatafuta waaminifu. Mungu wetu anatafuta watakaosimama imara. Sisi hatuna uwezo wa kusimama imara. Sisi hatuna nguvu ya kumshinda shetani, lakini Bwana yeye anayo. Na sasa mbinguni, yupo mbinguni akitupa nguvu kila siku. Tunahitajika kusimama imara ili tuwe katika hesabu ya wale 144,000 ambao watasimama katika siku ya hukumu. Na anasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la kwanza hadi 4, naomba usome. Anasema ndio.
Bwana linasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Ndio. Asante sana. Anasema kwamba wale tu ambao wana jina la Bwana, jina la Bwana limeandikwa, wale ambao watadumu katika kusoma neno la Mungu na kutopuuzia na kutochagua mafungu na kuishika sabato yake na kuitunza kikamilifu, anasema ndio ambao wataokoka. Anasema watatiwa muhuri wa Mungu, na wakitiwa Mungu atawapa nguvu ya kusimama, na tutakuwa washindi, tutamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ipo katika damu ya Yesu. Tusiogope, Mungu anaenda kutupigania. Mungu anapenda wale ambao wanajitoa, wanatoa maisha yao, wanatoa vitu walivyo navyo kumpa Mungu, wanatoa vitu walivyo navyo kumkabidhi Mungu. Na Mungu anataka roho hiyo ya unyenyekevu iliyomtegemea. Mungu ameandaa mambo mazuri kwetu, ameandaa ufalme ulio mzuri kwa ajili yetu, lakini ibidi tusimame kwa sababu tutapitia changamoto. Wakristo tumeahidiwa ya kwamba tutapitia nyakati za changamoto, kama vile mitume walipokufa. Mitume wa Yesu walikufa, hakuna aliyekufa kifo cha kawaida. Wengine walichinjwa, wengine walichomwa moto, wengine walifanyiwa mambo mbalimbali, unyama, kuchunwa ngozi wakiwa hai, lakini Bwana aliwapa ushindi, na sasa majina yao yameandikwa katika lile jiji la mbinguni ambalo ni jiji la Yerusalemu ambalo litashuka. Anasema Yerusalemu mpya imeandikwa katika misingi 12 ile ya jiji lile. Kwa hiyo majina yao wao wameshapata uhakika ya kuokoka. Watakapofufuliwa wataenda mbinguni direct, wataenda mbinguni moja kwa moja. Na sisi ni hivyo ambavyo Mungu anahitaji uaminifu wake, tusimame imara katika dunia iliyojaa shida, katika dunia iliyojaa ya zahama ambayo uovu umetawala dunia, umetawala katika nyanza mbalimbali za maisha. Tunahitajika kuinuka kama Wakristo walio tayari kumpokea Yesu. Nuru yetu inatakiwa kuangaza duniani na Yesu atatushika mkono. Katika siku hizi 10 za maombi, naamini Bwana amegusa maisha yako, na sasa hautaachwa kama ulivyo. Kama kuna mzigo fulani ambao unaona kwamba ilikuwa ni wa shida sana kwako, mzigo wa dhambi yoyote ambao unaona kwamba ilikuwa inakusumbua, katika siku ya leo itakuwa ni siku ya mwisho ya siku 10 za maombi, Mungu atautoa mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao watakuwa hawajabatizwa, wale ambao watakuwa hawajabatizwa, Mungu anaita pia kwa ajili yao kujitoa maisha yao, kumkabidhi Yesu, kudhihirisha ndani ya maji kwamba tumemkubali. Tumemkubali Yesu, jitoe kwa ajili ya ubatizo. Je, kuna mtu huyo hapa ambaye hajabatizwa? Kuna mtu ambaye hajabatizwa? Basi pita mbele, naenda kupata ombi kwa ajili yako na kwa ajili pia ya wengine ambao watakuwa wako tayari kwa ajili yako. Pita na wimbo namba 174 tukiongozwa na mwalimu wa nyimbo. Naomba tusimame na wimbo namba 170.
Tufikirie juu ya wokovu wa